Content creator lazima alipe tax 15%. 30,000 hiyo ni 45 imeenda kwa Ruto. Bangi ndio hii hapa inataka ikate. KRA ikate. Ruto unataka kutupeleka wapi? Unatupeleka wapi? Tuambie. Kama nchi sio yetu, we ukiona Mjaluo na Mluya na mtu mwingine Mkisii, Mkamba, Mkikuyu hana haki ya kukaa Kenya, tokea kwa media useme Rift Valley ndio Kenya, kaunti moja. Hizi kaunti zingine ita jina zingine, ita Somalia, ita Sudani, ita wapi, ita wapi. Tujipange na president wetu, kwa sababu unaonyesha madharau ya hali ya juu. Kila kitu mkale, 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 mkale. Nchi si yako bwana. Nimesikia Oscar Sudi akiongea about president, former president Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka niambie Oscar Sudi, number one, heshimu Oscar Sudi, heshimu Uhuru Muigai Kenyatta, heshimu huyo jamaa. Huyo ni former president ambaye amepiga tamu yake mbili swafi. Number two, Uhuru Kenyatta, mimi nataka ukirudi, kwa sababu Oscar Sudi alikuongelesha mbaya kabisa, muite pale Citizen na msiongee Kiswahili, pigia yeye Kizungu, tuone atajibu maswali ngapi kwa Kizungu. Patia yeye punishment ya Kizungu. Oscar Sudi anabishana na mtu mwenye ako na degree na yeye mwenyewe hata kuandika insha kwa Kiluya yake, kwa lugha yake ajui. Heshimu bwana former president. Wacha kujiona ati wewe ni gwiji. Wewe si gwiji. Kenya ni kubwa kuliko Oscar Sudi. Kenya ni kubwa. Wacheni hiyo ujinga mko nayo. Ulisema ati Matiang'i alijikojolea. My friend, Matiang'i amekushinda times 100. Matiang'i tokea kwa media ongelesha huyo jamaa Kizungu. 5 minutes peke yake. Tuone ata react namna gani. Mtu hata hajui kujieleza kwa Kiswahili. Kwa hivyo Wakenya, nataka niambie Wakenya, kwa sababu maisha imetufinya na Ruto pia badala afanye kazi, yeye kazi yake ni kushika wale vijana wadogo wadogo. Ruto kama ni mwanaume, ako na deep state, ako na kila kitu. Ameweka huyu Kindiki ndio sijui CS wa nini. Wewe fanya hivi, enda kwa Raila Amolo Odinga, unajua kwake, unajua kwa Raila, unajua kwa Eugene Wamalwa, unajua kwa Wajackoyah, unajua kwa Kalonzo, unajua kwa Martha Karua, unajua kwa hao vinara wote mpaka kwa manyumba zao. Chukua hao maskari wako, peleka huko, washika hao watu. Wacha kushika hao vijana wadogo wadogo, wachana na zile wale watu wadogo, enda ushike vinara, tujue kweli wewe ni president. Lakini ukishika mtu kama Okanga, umekuja umeshika Gaucho, umekuja umeshika Wanjala, unashika wale watu, hata mtu ana ako tu na kisu moja kukata sukuma kwa nyumba. Hiyo ndio ametegemea, hiyo ndio silaha na hiyo ndio ya kukata mboga, unakuja kumshika. Surely hata nchi zingine zinaangalia zile vitu zinafanya, wanajua kweli Kenya hakuna president. Kenya tuko na celeb ambaye amekalia kwa kiti. Badala ufanye kazi, wewe unakimbizana tu na watu kushika. Hautaki kuona mikutano. Namalizia kuongelesha huyu mama anaitwa Anne Nderitu, Registrar of Political Party. Anne Nderitu, tutakukujia kwa hiyo ofisi. Kama hutaki kufuata sheria za vyama, tutakukujia. Wewe si mkubwa kuliko Isaac Hassan. Isaac Hassan alitolewa na wananchi. Na wewe kwa sababu umekuwa kibaraka cha Ruto, juu kwa sababu unalala State House. Unalala State House mkipanga huko usiku na unakuja kuamua mambo ya ujinga kwa media. Tutakukujia kwa hiyo ofisi. Heshimu Jubilee na uheshimu Jubilee jinsi uliheshimu matiti ya mama yako ukiacha kunyonya. Na uheshimu Jubilee jibu jinsi unajiheshimu ukiwa kwa period. Kama huwezi heshimu Jubilee, tutakukujia. Wacha kuleta ujinga kwa vyama. Kazi yako ni kuletewa makaratasi usaini.
Kinara anapoitisha mkutano, yeye ndiye anakuanga final. Kinara wa Jubilee ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hawa kina Sabina Chege ni watu hata hatujui. Wale watu Uhuru amefundisha kuoga. Sabina Chege hakuwa anajua kuoga. Sabina Joy. Sabina Joy, wewe Uhuru Muigai Kenyatta, yule unatusi, yule unataka ukuwe kinara Mount Kenya, ndiye amekuambia wanaoga hivi, sabuni ndio hii, mafuta ya kujipaka ndio hii. Akaenda enda hivyo akakwambia saa zingine mwanamke hawezi kaa na suruali moja, akakubaia zingine. Wewe unakuja kuleta hapa ujinga ati wewe ndio kinara ya Jubilee. Bloody useless. Na mimi sina uoga kwa sababu najua kushikwa ni lazima. Mimi nilisema bora msinidunge ile shindano mlidunga Matiba. Juu sasa mahali mmefika nyinyi, serikali ni ya ukatili. Bora munishike tu na nitoke ndani, msinidunge shindano ya kuniua. Wale watu Uhuru amesaidia wamekuja kumgeuka, wakina Kanini Kega ati sasa wako kwa deep state. Wacha niambie Sabina Joy, hata ukae hii Kenya miaka ngapi, huwezi enda ile mileage Uhuru Kenyatta ameenda, huwezi. Uhuru amekusaidia na inafaa umheshimu kama kinara wa Mount Kenya, kama kinara wa Jubilee. Amekusaidia pakubwa, amekusaidia hata kimavazi, kutoka nje mpaka ndani. Heshimu Uhuru Kenyatta, heshimu Uhuru Kenyatta, heshimu Uhuru Kenyatta venye unajiheshimu kuwa kwa period pia wewe Sabina Joy. Wacha kuleta kimbelembele. Hamwezi kuja kutufanyia mambo ya madharau, ujinga na utakataka atutunyamaze. Tuta defend. Na mimi Okanga si defend Mjaluo peke yake, na defend Kenya mzima. Ukileta ujinga nitaleta ujinga, ukikuja mbaya nitakuja mbaya. Najua mko na maaskari, mko na deep state, kila saa ni simu ya kushikwa, simu ya kushikwa, enda ushike mama yako. Hata maloya kwa kotu anashangaa ni nini inaendelea na Ruto. Kila wakati ni kesi, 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 Azimio, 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 Azimio. Yaani sisi watu wa Azimio ndio Gachagua alikuwa anasema tujengee jela mingi. Mimi nataka niambie Gachagua, Gachagua, mimi nataka nikuambie Gachagua bila uoga. Juu mimi ni mwanaume kama wewe, unaitwa baba, naitwa baba. Uko na mbili, niko na mbili. Uko na ndevu, mimi niko na ndevu. Unatembea, natembea. Unakojoa, nakojoa. Unanishindia kwa pesa na hao mabodyguard ambao unajiona uko sawa. Wakati utatoka kwa hiyo government, venye umetreat mwingine vibaya, venye uliiba mbuzi ya Uhuru, wewe utaibiwa pesa. Ikifika kwako wewe ukubali. Si ulienda kwa Uhuru ukaiba mbuzi, hata wewe ukiacha hiyo power, haujui next kwa Okanga anaweza ingia. Na mimi nikiingia Gachagua, nikiapishwa tu hivi pap, wewe nawe ndege umeepa. Na hata ukiepa nitakudipoti kwa ndege kama mzigo, ukuje tuonane na wewe hapa. Nitakudipoti kama mzigo. Tumechoka na hii serikali ya Ruto na Gachagua, tumechoka. Kama mnataka sacrifice, mtuambie mnataka watu wangapi, tukuje mtuue. Juu inaonekana kuua watu wa Azimio itafanya serikali kuwe sawa. Mambo ingine nataka niguzie mambo ya Kinoti.